Naitwa Feda Thomas. Sisi asubuhi tujajua lolote, tunaenda kufanya mashughuli yetu tu ya kawaida. Kurudi hapa mimi nimeingia ndani, nimesema watoto, leta chai ninywe, wameniwekea mezani. Ndio nakuta yule mama anapiga kelele. Piga kelele, nikasema huyu anampiga mtoto amekosa nini? Nikaacha chai sijanywa. Ndio nikaenda nikasema, mama, kwani unampiga mtoto? Akasema mimi mama sijampiga mtoto, hebu muangalie mjukuu wako kitandani. Nikasema nani, kuna nini? Akasema sijui. Nakwenda kumfunua mtoto, mapovu anatoka puani na mdomoni. Nikasema kuna nini? Tukaanza kuna nini pale. Tukasema umemfanyia? Nasema sijui, mimi nimeamka nimesema naenda shule kwa sababu anasoma tuition. Kumbe mtoto wangu ameshakuwa hivi. Ndio tukakusanyika na wapangaji wenzake wote, tukasema jamani, kuna nini hapa? Tufanyeje? Wakasema tupeleke hospitali. Kumshika mtoto tumbo ahemi, amepoa. Tukasema we mama, mpaka mtoto ameshafikia hivi akapoa, we ulikuwa wapi? Anasema jamani, mimi sijajua lolote. Nikasema pengine amepitiwa na nini na usingizi, lakini sijajua kitu chochote. Ndio jamani, kametokea hayo, ndio kuja kuita watu kumbeba kumleta hapo kwangu, tukamlasa hapo kwenye kochi, ndio akaenda kuita gari tumpeleke hospitali. Ndio amempeleka hospitali hapa, nikasema jamani, mimi hali yangu sio nzuri, hebu mpelekeni tukaangalie watatuambia nini.
Kwa majina naitwa Simon Fabias Maenge. Mimi ni mkazi wa maeneo haya hapa ya Oysterbay Nyunguu. Kwa hiyo tumepata msiba hapa wa mwanafunzi, msichana ni mwanafunzi huyu. Ni kifo cha ghafla kimesikitisha wengi na kimeshangaza wengi, maana jana msichana huyu alikuwa ni mzima kabisa wa afya yake kabisa. Sasa tumeshangaa amelala, asubuhi tunakuja kuambiwa sisi kama majirani mtoto huyu amefariki ndani. Kwa hiyo ikabidi tutoke kumchukua jukumu la kumpeleka hospitali kwa uchunguzi zaidi. Ndio.
Labda katika kuishi naye mtoto huyu mlikuwa mnaona labda alikuwa na maradhi yoyote?
Alikuwa na maradhi yoyote na wala hajaugua. Hajaugua kwa chochote, alikuwa na maradhi yoyote na alikuwa yuko na masuala yake ya shuleni kama kawaida.
Na mmeenda hospitali, huko hospitali nini ambacho mmeambiwa?
Hospitali tulipofika mpaka sasa ni madaktari wanaendelea na upelelezi zaidi.
Mimi ni jirani wa huyu mama aliyopata changamoto. Ilikuwa ni muda wa saa 4:45, nilikuwa naongea na simu nikasikia mtu anapiga kelele, ndio nikatoka nikakuta huyo mama anapiga kelele. Tulivyoingia ndani kwake tukakuta mtoto amelala kitandani, anasema kwamba mtoto wake amekufa. Ndipo tukachukua majukumu ya kumpeleka hospitali. Tulivyofika hospitali madaktari wakachunguza, wakaita wazazi wake, baadaye ndo wakasema tusubiri lisali moja tutapata majibu. Kwa hiyo baada ya lisali moja nilivyorudi nyumbani nikawapigia simu, wakaniambia kwamba haijaonekana kwamba amekufa kwa sababu gani. Kwa hiyo ndo hayo tu.